Jambo ndugu mpenzi msikilizaji wa Sauti za Watu Media. Leo tuko Msasani ambako tunaenda kuongea na wafanyabiashara. Kipindi ni Mtaani Kwangu. Leo tutaenda kuongea na wafanyabiashara mbalimbali walioko hapa Msasani. Pembeni yuko dada atajitambulisha jina lake, atuambie anafanya biashara gani. Karibu uongee na Sauti za Watu Media, pengine ujifahamishe jina lako ni nani?
Jina langu Kurusumu.
Kurusumu, unafanya biashara gani hapa?
Nafanya biashara ya kutafuta kombe baharini.
Kombe baharini labda ni kitu cha namna gani?
Nizokote hizi hapa.
Ni zipi? Aha, pengine mtu angeweza kuuliza hivi vitu vya namna hii. Hivi vitu vya namna hii vinafanya nini hasa?
Wanakula kila design ya
Wanakula?
wanakula Waswahili, Wachina, Wazungu.
Soko lake hasa likoje?
Soko lake
Unamuuzia nani?
namuuzia Mwafrika tu afu anapeka kwa Wachina.
Aha. Mpaka sasa wewe umepata manufaa gani?
Kwa sasa hivi kwa kweli sijapata manufaa yoyote.
Umeanza lini?
Na kama miaka 2 sasa hivi.
Una miaka 2. Miaka 2 imekuwa ni mingi sana. Ina maana kwamba kuna kitu unakipata. Maana yake usingekuwa unakipata, usingekuwa unaendelea nacho. Kweli?
Ndio hivyo tu nimezoea, siwezi kuacha kwa sababu napata 200 ya kula.
Unasomesha watoto.
Nasomesha watoto.
Aha. Umepanga chumba. Na hebu tuambie changamoto zako ni zipi katika kufanya hii kazi?
Changamoto zangu.
Yeah. Labda unapoenda huko baharini unakutana na vitu gani?
Nakutana na miba,
Aha. Umeshawahi siku moja kuchomwa miba?
nishawahi kuchomwa.
Aha, ikawaje?
Nikaenda hospitali.
Aha. Basi hebu ongea na serikali, labda ukikutana na Mama Samia Suluhu Hassan utamwambia nini kuhusu biashara yako?
Biashara yangu sometimes inakuwa na changamoto.
Aha.
Unaweza kwenda kutafuta hapo wateja wakawa wajaja.
Ongea na huko.
Wateja wanakuwa wajaja, kwa hiyo unakaa navo, matokeo yake unaenda kuvimwaga baharini.
Aha. Ukishamwaga ina maana basi.
Kwa hasara.
Aha, wito wako?
Wito wangu kwa napenda wateja waje kwa wingi.
Asante. Na ndugu mpenzi msikilizaji, tulikuwa tunaongea na dada nani?
Kurusumu Musa.
Aha. Nashukuru na leo na kesho ni siku tulikuwa tunaongea na dada Kurusumu Musa, ambako leo tupo Msasani Beach. Tunaongea na wafanyabiashara mbalimbali. Lengo ni kutangaza changamoto zao. Fuatana nasi, bado tunaendelea.